Mtazamaji, niko katika kituo cha kupiga kura Weo namba 3 chenye idadi ya wapiga kura 425. Tuko hapa toka saa 11 alfajiri kuja kupata mawili matatu kwa watu ambao wamepiga kura, na bila shaka kama tunavyoona, mzee wangu, habari ya asubuhi.
Salama.
Unaitwa nani na umefika hapa saa ngapi?
Abel Forest ndio nimefika saa hizi.
Ndio umefika saa hizi. Utaratibu wa kupiga kura wewe unauonaje?
Sio mbaya, ni mzuri.
Una mategemeo gani hapo baadaye labda?
Nategemea matokeo mazuri ya kupata haki yangu.
Asante mtazamaji, kama unavyoona watu wamefika toka saa 11 alfajiri na wameona utaratibu ni mzuri wa kupiga kura kama unavyoona. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Nicodemus Samson, nimetokea hapa hapa viwandani.
Umefika saa ngapi hapa?
Saa 12:30.
Utaratibu wa kupiga kura wewe unauonaje?
Naona uko sawa, umekaa vizuri.
Nini mategemeo yako baada ya kupiga kura?
Utaratibu ufuatwe tu, kila kitu kienda sawa. Tunatarajia matokeo mema basi.
Naitwa Polinari Damian Kayungi, nimefika hapa saa 12:30.
Kwa nini umewahi kiasi hicho?
Nimewahi kuja kutekeleza wajibu wangu kwa sababu hata makazini tunahimizwa kuwahi. Kwa hiyo natekeleza wajibu kama Mtanzania na kama maadili yalivyo kwamba unapokuwa kuna shughuli lazima uwahi.
Mama, habari yako?
Salama, hali yako?
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Amina Mweta.
Umefika hapa saa ngapi mama?
Nimefika muda sio mrefu sana.
Kwa upande wako utaratibu wa kupiga kura unauonaje mpaka sasa hivi?
Naona uko vizuri, hauna shida yoyote.
Asante sana, na fikiri mtazamaji wetu umepata kuwasikia wawili watatu kwamba utaratibu wa kupiga kura ni mzuri kabisa. Nikusihi tu wewe ambaye bado uko nyumbani, jitokeze kupiga kura, muda bado mpaka jioni. Nikusihi tu endelea kubaki na sisi TMC News. Jina langu ni Agnes Peter.